Dalili za wewe kufanikiwa katika maisha yako katika jambo lolote linaanza katika umri mdogo. Mafanikio yoyote yale lazima uweze kuyaanza katika umri mdogo. Ukianza katika umri mdogo, utajua namna ya kuweza kutatua changamoto ambazo zitakuwa zinakukumba kwenye kazi au kwenye maono ambayo upo nayo. Usijidanganye kusema kwamba nitakuwa mtu fulani baada ya miaka kadhaa. Ni lazima uweze kuanza ukiwa katika umri mdogo, ili hata ukifika huko mbele uweze kuwa mzoefu wa hayo ambayo unatamani kuyafanya. Usishuke chini kwenye maisha yako. Kumbuka, kushuka ni kawaida, ila sasa kupanda ni kazi kubwa. Sasa kwa mtu ambaye anajua mambo ya rohoni, kupanda ni kazi. Lazima uweze kwenda katika ulimwengu wa roho ili uweze kupanda katika maisha yako, ili uweze kupanda kibiashara, ili uweze kupanda katika kila nyanja kwenye maisha yako. Kupanda sio kazi rahisi rahisi. Kupanda ni kazi kuliko kushuka chini. Kupanda unahitaji nguvu ya maombi, unahitaji nguvu ya ziada ya maombi. Saa yako, kumbuka, saa yako ya kuwa juu imefika. Ni wakati sasa wewe kusimama na huyu Bwana. Ni wakati wewe kusimama na huyu Bwana. Bwana aonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Saa yako imekuja. Saa yako imekuja. Simama na huyu Bwana. Mtumaini huyu Bwana. Usikae kimya. Pambana kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, wachawi nao wako. Wachawi nao wako. Sasa ukisema ukaekae tu, adui anakuja anakupindua, anakuja anakuangamiza. Kwa hiyo siku zote ukiona moshi unafuka mahali, ukiona moshi unafuka mahali, tambua kwamba chini yake, chini ya huo moshi kuna moto unawaka. Wanadamu hawakupi unachostahili, bali unachokipambania. Kumbuka kwamba siku zote katika maisha yako wanadamu hawakupi kile ambacho unastahili, bali kile ambacho unakipambania. Pambana katika maisha yako, pambana kadiri uwezavyo. Ukiwa na kiu ya kupambana, ukiwa na kiu ya kupambana, ndipo sasa kuna watu ambao watainuka kwa ajili yako kuweza kukusaidia, kuweza kukushika mkono, kuweza kukuvusha pale ambapo umejaribu kwa kadiri ambavyo umejaribu, ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Sasa una kazi kubwa sana ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Muombe sana Bwana. Usiseme tu kwa kuwa mimi tayari nimeshapata kazi, kwa kuwa mimi tayari nimeshapata elimu, kwa kuwa mimi tayari nimeshapata mchumba, au tayari nipo kwenye ndoa, sasa ni wakati wa mimi kutulia. Hapana. Wenzako wanapambana kwenye maombi. Haijalishi umeshapata, lakini kazi kubwa ambayo unahitaji kila siku inaitwa leo. Pambana kwenye maombi, ombea hatima yako, ombea huduma yako, ombea ndoa yako, ombea, ombea. Akiona umerelax na ye anainuka kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna adui ambaye ameinuka katika maisha yako, ameinuka katika maisha yako, tunampindua kwa jina la Yesu Kristo, tunamwangamiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka kwamba vita, it is a continuous vita ambazo adui anaviweka katika maisha yako ni continuous, kwa maana kwamba inaendelea katika maisha yako. Ni lazima uweze kuwa na mbinu za kuweza kupambana na adui wa maisha yako. Pambana kadiri uwezavyo kila siku itwayo leo. Wewe ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ombea hatima yako, ombea afya yako, ombea kila kitu. Maombi yawe continuous kwenye maisha yako. Maombi yawe kila siku. Endelea kumwomba sana Mungu. Kumbuka kwamba mwisho wa vita moja, mwisho wa vita moja ambayo unaona kabisa hapa ni sasa nimeshinda vita moja, kumbuka kuna mwanzo wa vita ya pili. Kuna mwanzo wa vita ya pili. Sasa ni lazima kuweza kujiwekea akiba ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba kila siku inaitwa leo. Endelea kuomba ili sasa usimpe mpenyo huyu ambaye anakuwinda, huyu ambaye anakutafuta kila namna, kila hatua ambayo unatamani kusonga mbele. Kadiri ambavyo unapambana na kwenye maisha yako, unatamani kufika mahali fulani, unatamani kufikisha huduma yako mahali fulani, na unaona kabisa kila namna unajaribu lakini haufiki. Unajaribu kila njia lakini Lakini haufanikiwi. Kumbuka kwamba kuna nguvu ambayo inakuzuia, kuna nguvu ambayo inaendesha maisha yako. Ni lazima uweze kukaa sawasawa na huyu Bwana. Kumbuka kwamba sio kila watu ambao wanapata ajali njiani kwa maana kwamba ni mpango wa Mungu. Hapana. Kumbuka kwamba kuna mamlaka ambayo ipo, kuna mamlaka ambayo ipo kwa huyo mtu, na ndio maana huyo mtu amepata ajali, na ndio maana huyo mtu anapitia changamoto, na ndio maana huyo mtu anapitia shida, na ndio maana huyo mtu haponi, kwa sababu kuna mamlaka ambayo inatawala maisha yake, kuna mamlaka ambayo inaendesha huo ugonjwa, kuna mamlaka ambayo inaendesha maisha yake, na ndio maana kila namna anajaribu ili aweze kufika pale ambapo anatamani kufika, lakini kuna mpango ambao adui ameupanga katika maisha yake. Sasa usiweze kukaa tu wakasema kwamba mimi tayari nimeshafanikiwa, mimi tayari nimeshakuwa mtumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie, hapo hapo ambapo ulipo ni lazima uweze kuongeza bidii. Washa moto, washa moto wa Injili, pamba moto katika ulimwengu wa roho, pamba moto kwa jina la Yesu Kristo. Kupanda juu siku zote kunahitaji process. Kupanda juu siku zote sio kawaida kawaida kama ambavyo unafikiri. Inahitaji utaalamu, inahitaji process kubwa, na ndio maana tunamhitaji sana Mungu katika maisha yetu. Nyama ili isioze lazima iwekwe kwenye friji. Lakini pia kupanda juu unahitaji nguvu. Kupanda juu siku zote unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ambayo itakusaidia uweze kupanda juu. Kama jinsi ambavyo ndege tunavyokuwa tunaiona inapanda juu kwa kasi. Mtu kama ulikuwa sio mzoefu wa kupanda kwenye hiyo ndege, unajikuta unahangaika hangaika kushikilia shikilia sehemu, kwa sababu hiyo ndege inavyokuwa inapanda juu inapanda kwa kasi, inatumia nguvu. Lakini kushuka sio kazi rahisi. Kwa ndio maana kwenye maisha yako kushuka chini sio kazi rahisi. Kupanda juu ndiko kunahitaji nguvu, kunahitaji ushindi, kunahitaji uwezo, kunahitaji nguvu ya ziada. Na ndio maana una kazi, unahitaji kumuomba sana Mungu. Usiache kuomba siku zote. Usiache kuomba ukasema tayari mimi nimeshapigana vita, ukasema tayari nimeshinda. Hapana, endelea kuomba siku zote katika maisha yako. Ukiendelea kuomba, Mungu ataendelea kukutetea. Mungu atakuwa pamoja na wewe katika huduma, katika kazi, katika kila jambo, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, kwenye urafiki wako, kwenye kila sehemu. Bwana atakuwa pamoja na wewe kwa sababu utakuwa umeshatambua kwamba maisha yako wewe ni Mungu tu. Hakuna jambo lingine ambalo litakusaidia uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kama kuna mamlaka yoyote ambayo inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna nguvu yoyote ambayo inakufanya ushuke chini, inakufanya uzidi kushuka chini, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mtu wa kupanda juu, wewe ni mtu wa kufika mbali, wewe ni mtu wa kuendelea kupanda juu, wa kuendelea kukua katika ulimwengu wa roho, wa kuendelea kukua katika huduma ambayo Mungu ameweka katika maisha yako, wa kuendelea kusonga mbele kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, kwenye kila kazi, kwenye kila namna ambayo umeamua kupanga katika maisha yako, umeamua kufanya katika maisha yako. Bwana aonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusimamie, Bwana akuimarishe, Bwana akuongoze, Bwana akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na mamlaka yote ya giza, mamlaka yote ya mwovu, mamlaka yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunapinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zote za yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo tunakatakata katika jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ripetatata rikarasekerekarara tatatata rikaraseke ripetatata rikarasekerika tapatatata raseketatata jatatata ripitata resekerepi ripatatata rikarasekereba orapatatata rekaraseke repatata rekaraseke repatata repatata rikaraseke rapa shitereseka rapa rapatatata repitikatata repitikaraseke rapatate repitikarasherasaka rapatakaraseka repatata rapateka shataraseke repatate ripitatata rekaraseka. Kama kuna mpango wote Wa yule mwovu ambao unazuia mafanikio yako, tunakata kwa jina Yesu, tunakata kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Kama kuna namna ambayo adui anakuzuia kuweza kufika mbali, anakuzuia kuweza kupanda juu, tunamkatakata kwa jina Yesu, tunamzuia, tunamwekea upofu kwa jina Yesu, tunamwekea upofu kwa jina Yesu, asiweze kukuona, asiweze kukuona kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, tunamkataa, tunamkataa, tunamzuia kwa jina Yesu Kristo, tunamzuia. Yeye ni wa chini siku zote.